Nani alikuwa anataka bibi?
Mama yangu, game over.
Nani? Bibi ndio huyu, mrembo sana. Ama tumtafutie sugar daddy, eh?
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Huyu ni mrembo, angalia vile ametosha miniskirt vizuri.
Game ishaisha hii, maana sio kwa huu mnara ulioingia.
Ni mrembo kweli kweli, eh? Beautiful manze, eh? Mrembo.
Wameisha.
Sasa hapa tunadai tu mahari peke yake, hatutaki lolote.
God have mercy upon us.
Nakwambia natangaza mali kweli kweli. Jameni wanaume mko wapi? Bibi ndio huyu, tafadhali kujeni mchukue bibi, eh? Nakwambia ni mrembo, mrembo kweli. Nimeona pale Wakenya washavalisha kijana wa Museveni miniskirt kitambo.
God have mercy upon us.
Na niliambia Waganda hamwezi hii vita, vita na Wakenya. Hey, sasa angalia vile miniskirt imemtoshea vizuri, eh? Na wataki mchezo, wako serious. Angalia vile ako smart.
That space is common property for all of us. The moon is ours also.
Mama yangu, game over.
Fala type. This ancestor from Uganda needs some medical attention. Tunaweza kuwa tuna blame mzee Msheveve, lakini labda akili yake imepiga noka, akili imezeeka mpaka akili ikapotea. Imagine jamaa anasema ya kwamba mwezi, the moon is also theirs, ati mwezi ni yao. Kwa hivyo wanataka kwenda Russia, America na China na huko India waende wachukue mwezi wao pia. Eh? Wanataka kuchukua Indian Ocean, alafu pia mwezi pia lazima waende wachukue. Ati mwezi pia ni yao.
Some of the countries in Europe like Russia, some of the Asian countries like China and India, they are now in space, on the moon. They are looking. That space is common property for all of us. The moon is ours also. But we are not there. We're just here in Naivasha, Nakuru.
Alafu aache kuzoea kutaja Naivasha na Nakuru. Mbona anataja? Ataje Kampala huko. Okay, I didn't know that this ancestor from Uganda is mad until I met his video claiming that the moon is also theirs.
God have mercy upon us.
Some countries in America, Europe, and Asia have now got presence in space. Some of the United States, some of the countries in Europe like Russia, some of the Asian countries like China and India, they are now in space,
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
on the moon. They are looking at us here like insects.
Game ishaisha hii, maana sio kwa huu mnara ulioingia.
Just look at them. That space is common property for all of us. The moon is ours also. But we are not there. We're just here in Naivasha, Nakuru.
In the ocean, we already have people who are harvesting our resources. We already have huge ships harvesting our resources. We have General here going to protect the ocean. How can we protect the ocean so that other people can harvest our resources? Surely. We must build our own capacity, and we must create the partnership between government of Kenya, all the departments involved, the private sector, so that we can unlock the potential that exists in our blue economy, in the ocean resources that we have, so that we can do three things. Number one, we can enhance food security in Kenya. Number two, we can create jobs for the many young people who today are being harassed with drugs and crime and many other things. And number three, we can use it to grow business, to grow our economy. So there is every reason for us to be able or to do this, and to do it with as much commitment and to deploy as much resources as possible.
We, sikujua kama mzee Msheveve ako serious hivi. Yaani mzee M80, M70 na kijana wake M40 wameenda mpaka Russia wakaleta tankers na maboats, eh? Inamaanisha kwamba wako serious na hii mambo ya Indian Ocean manze. Wanasema ya kwamba hii map wanataka kuichukua hivi yote, vile mnaona hii map imechorwa hapa. Wanataka kuchukua Uganda, inataka kukaa hivi. Lakini mi acha niwaambie kitu moja. Hawa watu hizi maboti zenye wameleta wataziendesha kwa barabara wasipochunga, ama zipae juu ya angani. Juu sasa tumejipanga, tumejipanga kweli kweli, Watu wenye tumejipanga naye tulishawaambia, eh? Salvation Army wako ready, eh? Mtu kama Steve Simple Boy ako ready, Inspector Mwala ako ready to defend Kenya. Hata majenzi tuko ready. Manze, NYS wako ready mpaka makanjo. Nakwambia msijaribu. Leteni tu hizo matankas na hizo vitu zote mtaziendesha kwa barabara. Waganda wakijaribu kukuja Kenya, tutawapea kikosi kama hawa.
God have mercy upon us.
Number 1, tutawapea G4S. Number 2, tutawaletea NYS. Number 3, tutawapea magoons. Swale Sonko, kuwa ready na kikosi chako, kuna kazi. Number 4, tuko hapa na Saigon Punisher. Saigon Punisher, tunataka upige huyo mzee risasi kwa masikio mpaka akili ifunguke. Alafu tuko na number 5, tuko na Kanjo number 5. Kanjo, fanyeni kazi yenu. Hiyo ni kazi kidogo sana. Tuko number 6. Hapa tuko na Inspector Mwala number 6. Inspector Mwala, fanya kazi yako. Hao ndio waweze tutishia. Jeshi atuguzi, polisi atuguzi, hata Navy atuguzi. Kwanza hawa hawana Navy. Nakwambia mzee, ukijaribu kuja Kenya na ujinga, tutakufanyia maneno. Tumepanga watu kupanga. Round hii hakuna mchezo. Nakwambia Wakenya ni wa deadly sana. Usiaitaka vita na Wakenya kwa social media. Nakwambia kenye mzee Msheveve ameona, yani M70, yani M80 na kijana wake M40, kitu wameona tangu waseme kwamba wanataka kuchukua Indian Ocean.
God have mercy upon us.
Manzee wametandikwa, wamenyoroshwa kwa social media, eh? Mpaka wakasema ya kwamba ati wakijaribu kukuja huku tutawapea magoons na NYS na Inspector Mwala ndio watandike. Ati hata tutatoa KDF. Yaani mpaka tunasema ati mzee Msheveve ni commander in chief. Alafu sisi tuko na Kasongo commander in chief. Nakwambia Kenya inaweza kukutandika. Eh? Fanya tu kitu chochote lakini usiaitamani hata siku moja uingie vita na Wakenya kwa social media, utafanyiwa maneno hujaisikia. Ati sasa hawa ndio wanataka kukuja kutunyang'anya Indian Ocean.
God have mercy upon us.
Just imagine. Are you serious?
Now this is your military.
Hawa tunapea NYS na magoons, unaona? Kama ni mbaya sana tunawaitia Inspector Mwala anakuja na deal nao ama makanjo. Hao sio watu kututishia. Ati wanataka kukuja kutunyang'anya Indian Ocean watoke Uganda. Ati wanasema wanaweza raid Kenya. Hata polisi hatuwezi, hata Kenya police hatuwezi toa. Askari forest hatutatoa. KDF sasa hatuguzi. Hatuguzi hao watu wote hatuguzi, lakini NYS na magoons, unaona akina Swale Sonko, hao ndio tunawatoa. Wanadili nao.
Amekam, bangi zimemwamsha asubuhi zikamwambia, by the way, mimi ni Idi Amin Dada, the conqueror of the British Empire. Mi ndio baba Afrika mzima na nimetamanigi hii Kenya sana mazee. So kile nitafanya, nitaingiza boda yangu, Ugandan border itaingia deep into the heartlands of Kenya, itaenda iishie in a small town called Naivasha. So anything from Naivasha coming all this side, Rift Valley yote, Western Province yote mpaka Uganda, that is now Ugandan territory. Nugu ya mtu akapiga mpaka simu akaambia Kenyatta, yo, nimekaa chini nikaona muliniibia. Kutoka leo Uganda ina come all the way mpaka Naivasha. Na si tafadhali, sikubembelezi na kuambia. From tomorrow all the way until Naivasha, that is Ugandan territory. Kenyatta ako hapo mazee, anafukuza inzi na ile whisky yake, anauliza Mbiu Koinange, umesikia bangi ya huyu jamaa ameamka nayo asubuhi? Ati anasema anataka kuingia Kenya, akuje mpaka Naivasha, hiyo yote ni yake. We're going to teach him a lesson yenye hata waisahau. What does President Kenyatta do? President Kenyatta anachukua his best military guys, wale top notch, hatari, watu wameiva combat, anawavalisha uniform ya Kenya Police. Hakuna kwenda na combat tuonekane ati we are using too much strength and energy. No, valisha hao wanajeshi nguo ya askari and send them deep into the heart of Uganda. Na kuambia Kenya Police walivuka border ya Uganda hivi, walifagia. Wacha nikwambie, Ugandan military walikuwa huko wanajipanga kuingia Kenya, walikutana na watu wamevaa nguo za polisi. Walifurahia. Na kwambia tulishine na hao Waganda deadly, tuliwasukuma na Uganda by the way, sijui mbona East Africa tunachapanga hao watu kama watoto. Walijaribu hiyo nonsense na Tanzania. Tanzania waliingia Uganda wakaenda mpaka Kampala, walikuwa wanapiga lap huko Kampala, yani ni kani yao.
Unajua General Muhoozi ni ule ni noma baba.
Noma si noma.
Ule unajua acheze mwanangu. Ule acheze ule general acheze mwanangu ule. Ule master ule komando ule ni kung fu mwanangu. Ametoa tu warning hivi kwa media akasema General Muhoozi. Thank you very much, General Muhoozi. This country is calm because the order you issued On your Twitter account. Long live Badman General Muhoozi. Long live Badman.
General Muhoozi mwana wa Kaguka, wacha nikurahisishie mambo. Mbona unaomba ruhusa? Ati you're waiting for a green light from your father. Abeg, come collect. Si Buda amebanja akasema Indian Ocean ni yenu. As delulu as he is. Why Peter, bro? Teremka. Si unajua njia? Harakisha, fastisha. Why are you asking for permission ni ya nini? Masaa 8 tu bwana, hata unachelewa. Fika. Hiyo hata haijalindwa na mtu. Theshaja. Haraka. Ati.
Majamaa, mimi ni Bulanda. Sasa guoko ikianza, watu waanze kuchukuana chukuana. Wacha tuangalie kati ya Kenya na Uganda ni nchi gani wako na military yenyewe. Siko hivi. Pale kwa Air Force, UPDF, hiyo ni military ya nini ya UG, wako na ma SU-30. Hapo nayo wametushinda. Hapa kwa mandege hapa juu, hapo naye tuwafikii kwa jet fighter. Sisi tuko na F5 au manman wako na ma SU nini 30. Hizo ni zenyewe. Hapo nayo wametuchapa. Haya, tukamkwa Navy. Uganda ni landlocked country, so wana navy. Kwanza hapo tumewapiga 10-0. Hapo nayo watu wai, unanielewa? So hapo tuko 1-1, tuko draw. Haya, tukamko Marme. Kwa Marme nyo kweli. Hapa Kenya si tuko na equipments, lakini si experience. Awa Uganda wametushinda. Wewe jua leo manaman wamekuwa kwa war ya Congo miaka nenda pia karudi. Ethiopia pia wako huko. Yaani manaman wako tu kama wow, wako tu kama wow, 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 wow. Nchi yao tu ni kuvurugana. So hapo kwa experience ya war ama one man hapo kidogo wako lembes, unaelewa? Lakini sasa sisi tuko na equipments hapo kwa marme. So if it ikikam ama man man wezi tuambia shit. Ai, lakini sasa sisi au tunatumia magoons. Akoja chokesha watu wetu wa marme. Goons tu, tunachukua tu watu tu wa magoons wetu. Swale Sonko wako hapo mbele. Ah, Bulanda.
Kavidiyo ka Muhoozi mukalabye ng'aggulawo omwenge omupya? Kavidiyo ka Muhoozi mukalabye ng'aggulawo omwenge omupya? Alonkiza omwenge gwe omupya. The LDU General.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi tazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.